Katika video hii nitakwenda kukuambia mambo muhimu ya kuzingatia pale ambapo unataka kumchagulia mwanao shule bora ya kwenda kusoma. Tunajua tumebakiwa na siku chache ili wanafunzi wapya waweze kwenda kusoma au kuanza masomo yao ya kidato cha kwanza. Wazazi pamoja na walezi mbalimbali wamekuwa kwa makini sana katika kuhakikisha kwamba wanachagulia watoto wao shule bora ya kwenda. Nakumbuka mwezi mmoja uliopita nimewahi kuposti swali kwa wazazi pamoja na walezi likilenga kuuliza kwamba ni mbinu gani au ni vitu gani ambavyo wazazi wamekuwa wakiweka vipaumbele katika kuhakikisha kwamba wanachagulia shule iliyo bora watoto wao. Kila mtu alijibu kadri anavyoweza. Wengine walisema wataangalia historia ya ufaulishaji wa shule, wengine wakasema shule ni shule, imradi tu mtoto ajue nini amefuata shuleni. Wengine wakasema tutaangalia ufaulishaji wa shule ukoje. Wengine wakasema tutaangalia namna ambavyo shule imejikita katika kuzalisha watoto walio bora kitaaluma na mpaka kupitia vipaji vingine ambavyo mwanafunzi akitoka shuleni anaweza akajiendeleza kupitia vipaji pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vitamfanya mtoto au mwanafunzi aweze kuvifanya baada ya kuhitimu masomo yake ya kidato cha nne na level zingine za kielimu. Sasa katika video hii tutakwenda kukuambia mambo mbalimbali ya kuzingatia pale ambapo unataka kumchagulia mwanao shule bora ya kwenda. Jina langu naitwa Joakim Chawe, mimi ni mwandishi wa vitabu pamoja na makala mbalimbali za kitaaluma. Twende sambamba kuanzia mwanzo wa makala hii mpaka pale mwisho tutakapokuwa tunahitimisha, ili uweze kuelewa nini hasa ambacho tumekusudia katika makala hii. Sasa kabla hatujaenda kuangalia hayo mambo ya kuzingatia pale unapotaka kumchagulia mwanao shule bora ya kwenda kuanza masomo yake ya sekondari, kwanza kabisa tuende kuangalia nini maana ya shule. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema shule ni mahali ambapo elimu inarithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine kupitia mbinu na mafunzo maalum. Kwa hiyo ili sehemu yoyote iitwe shule, inabidi kuwe na mchakato wa mafunzo yenye kuwapatia wanaojifunza maarifa walioyalenga. Bila kuwa na mchakato huu, eneo hilo halistahili kuitwa shule, hata kama mandhari yake yatakuwa ya kuvutia kwa namna gani. Ndio maana kuna majengo mengi ya kifahari lakini hayaitwi shule na wanafunzi hawaendi katika majengo hayo, maana hayo sio shule. Sasa je, ni nini kinachofanya jengo kuwa shule? Watu wengi waliofanya utafiti katika mataifa mbalimbali wanakubaliana kuwa shule nzuri inapimwa kwa kuangalia kiwango cha utoaji wa maarifa na stadi za maisha. Maarifa na stadi za maisha hizo ndiyo malengo ya elimu na kiini cha mchakato mzima wa kujifunza na kufundisha. Wazazi na jamii huwapeleka watoto shule wakitaraji kuwa watapata uwezo unaotokana na maarifa watakayoyapata kutoka shule. Si rahisi kama kuna wazazi wanaopeleka watoto shule ili wakashuhudie uzuri wa mandhari ya shule. Matarajio yao ni kuwa watapata uwezo utakaowafanya wakabili changamoto za maisha na kutatua matatizo yanayowazunguka. Malengo haya ndiyo yanayowafanya wazazi kukwepa kupeleka watoto kwenye magorofa makubwa na majengo ya kisasa yasiyoitwa shule. Hii ni kwa vile huko hakuna mchakato wa kujifunza, ingawa majengo yanavutia sana. Nadhani hilo litakuwa limeeleweka kwa upande fulani. Sasa nataka nikupe sifa za shule ambayo ni nzuri, na hivi ndio vitakuwa vipaumbele vyako vya kuviweka katika kumchagulia mwanao shule bora ya kwenda. Narudia tena, nataka nikutajie sifa za shule bora, na hivi vitakuwa ni vipaumbele ambavyo unatakiwa uvizingatie pale unapotaka kumchagulia mwanao shule bora ya kwenda. Kwanza kabisa ni lazima kuwepo na walimu wa kutosha na wenye taaluma na utaalamu katika mbinu za ufundishaji. Walimu wanaojua saikolojia ya utambuzi wa uwezo wa watoto, walimu wanaojua mbinu shirikishi zinazotambua uwezo wa watoto. Hii itawachochea watoto kuwasikiliza na kupata maarifa na muda zaidi wa kuonyesha uwezo na fikra zao. Inabidi kuwe na walimu wanaopenda kazi zao kwanza, wanaojituma na kujiheshimu, wanaofikiri zaidi mbinu za kuboresha kazi zao na kujiboresha wenyewe. Inabidi kuwepo walimu wanaopenda kujiendeleza kitaaluma na wanaoonyesha juhudi za kujua yanayotokea katika jamii yetu na kwingineko ili kuyatumia. Inabidi wawepo walimu wasio na chuki wala visasi kwa wanafunzi, wanaojua madhara ya uadui kati ya walimu na mwanafunzi ili kujenga mazingira salama kwa watoto. Shule nzuri ni ile inayoamsha vipaji na ubunifu wa watoto kwa kuwapa vichocheo vya ubunifu, kuwatembeza watoto katika maeneo yenye vitu halisi kama vile milima, maeneo ya kihistoria.
Na mengineyo, ili wakazie maarifa kwa kuona vitu halisi. Hiyo ndio sifa ya kwanza kabisa ambayo inaweza ikawa mbinu ya kuichukua pale unapotaka kumchagulia mwanao shule bora ya kwenda. Pili ni shule yenye vifaa vya kufundishia na kujifunzia kama vile vitabu, ramani, maumbo, mifano, maktaba zenye vifaa. Pia viwanja vya michezo na maeneo au vifaa vinavyowasaidia watu wenye ulemavu kupita na kufanya kazi zao kiurahisi. Je, shule zetu zina vifaa hivyo ili tuziite ni nzuri? Kitu cha tatu cha kuzingatia na kukiwekea kipaumbele pale unapotaka kumchagulia mwanao shule bora ya kwenda ni hakikisha kwamba shule ni ile yenye uongozi thabiti unaobuni mbinu mpya za kuboresha uhusiano wa walimu na wanafunzi kila siku. Pia kuwe na uongozi unaothamini taaluma na kuweka kipaumbele taaluma ya watoto kuliko miradi, tafrija na semina zinazopoteza muda mwingi. Kitu kingine cha kuzingatia ni shule yenye utamaduni shirikishi ambapo wazazi, walimu na wanafunzi wanashirikiana katika mchakato mzima wa kuboresha elimu kwa watoto. Hapa tunaweza kuangalia kwamba bodi za shule, kamati za shule na za sikukuu mbalimbali. Hapa tutakwenda kuangalia kwenye bodi ya shule, kamati za shule na sikukuu za wazazi zinafanyika ili kupeana mawazo mapya yatakayoboresha utendaji shuleni. Je, ni shule ngapi hapa kwetu zina utamaduni shirikishi unaowaweka walezi, wazazi na walimu pamoja? Hilo pia la kulishika, kwa sababu kuna shule zingine mtoto ni mali ya shule, lakini wa mzazi sio mali ya shule. Mzazi ukishalipa ada hiyo imeisha, hiyo utajua mwenyewe. Hakuna cha ripoti, hakuna cha kushirikisha kwanza kwamba mtoto anaendeleaje shuleni kitaaluma au kiafya, hiyo hakuna. Utapewa tu taarifa pale mtoto atakapokuwa anaumwa, na utapewa taarifa pale mtoto kwanza, zingine upewi taarifa, upewe taarifa za nini? Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuzingatia pale ambapo unapotaka kuchagua shule bora ya kwenda kumsomesha mwanao. Kuitambua shule nzuri kwa kuangalia uzuri wa majengo au wingi wa watoto darasani ni mtazamo hasi, kwa sababu kuna shule zingine zina wanafunzi wachache na zinafanya vizuri sana, kuanzia taaluma, michezo, vipaji mbalimbali kwa watoto na kadhalika. Kwa hiyo kuangalia kwamba shule ina watu labda ina wanafunzi 200, basi ndio shule ambayo ni bora au ndio shule nzuri kwa kuweza kuhamasisha mtoto wako aende kusoma. Hilo jambo sio zuri na ni jambo ambalo limepitwa sana na wakati. Kwa mzazi kuwa makini hapo, kabla hujamchagulia shule mwanao ya kwenda kusoma, hakikisha huangalii idadi ya wanafunzi walioko shuleni. Hiyo itakukosesha mengi zaidi kwa kuamini kwamba shule yenye wanafunzi wengi ndio inafanya vizuri zaidi kwenye taaluma na hata kwenye vipaji. Lakini pia kwa upande mwingine, pia hili ni tatizo kwa wazazi pamoja na walezi wengi ambao aghalabu watafutia shule watoto kwa kuzingatia wingi wa watoto, magari mazuri yanayopeleka watoto shule, ubora wa majengo au mandhari ya shule. Haya ni muhimu, lakini bila elimu ni kazi bure, yani utakuwa umetwanga maji kwenye kinu. Wazee wetu walisoma chini ya miembe miaka ya nyuma, lakini ni wabunifu na watu wenye uzoefu mkubwa wa kufikiri na jamii inafaidika nao. Lakini hivi sasa watoto wanahitimu kwenye shule kubwa za kifahari na kujiunga na makundi mabaya au kuwa tegemezi katika familia. Mzazi gani anapenda kuona mtoto wake anahitimu kichwani hana kitu, japo amesoma shule yenye mandhari mazuri? Katika makala yangu ya sehemu kuu tano za kuweza kurekebisha tabia ya mtu duniani, nilishawahi kusema kwamba hakuna mzazi ambaye anapenda kusikia kwamba mtoto wake ana tabia mbaya. Kila mzazi anapenda kusikia mtoto wake ana tabia nzuri. Sasa twende katika kipengele hiki tuhusianishe kati ya malezi ya mtoto na malezi ya kitaaluma shuleni. Malezi ya mzazi kwa mtoto na malezi ya kitaaluma shuleni yanahusianeje? Si vyema kuendelea na mtazamo hasi wa kuchukulia shule nzuri kwa kuangalia ubora wa majengo tu au wingi wa watoto walioandikishwa. Hii itakunyima fursa ya kuchagua shule zilizo nzuri. Daima watu wengi huwa wanaziruka shule zilizo nzuri kwa kuangalia, ona hii shule watoto wapo 12, kuna haja ya kuwapeleka watoto hapo? Ona hii shule watoto wako watatu, kuna haja ya kuwapeleka watoto hapo? Hayo yalikuwa ni machache kati ya mambo mengi ambayo unaweza ukayafanya yawe kipaumbele katika kumchagulia mwanao shule bora ya kwenda. Jina langu naitwa Joakim Chawe, mwandishi wa vitabu pamoja na makala mbalimbali za kitaaluma. Unaweza kujifunza zaidi kupitia makala zetu mbalimbali zinazopatikana kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo Facebook, YouTube, Instagram kwa kutafuta jina Joakim Work Production. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unatenga muda huu kwa ajili ya kusubscribe pamoja na kuweka alama ya kengele ili pale tutakapokuwa tunapakia video zetu mpya usipitwe Na video zetu hizo.